Ili utunziwe mali yako siku ile utalipwa ukitokea katika uso wa Bwana Mungu wetu. Sadaka yako itakumbukwa. Anza kutumikia, ujenge nyumba nyumbani ambapo huna nyumba na unatakiwa uende huko, utakaa nyumba ya nani? Mwanze kufanya hivyo. Halafu utake roho ambayo hukuwa nayo, hukuzaliwa nayo, lakini kwa kuwa umezaliwa na Yesu Kristo kwa mwili wake, uitake roho hiyo. Roho hiyo ni kusaidiana, kusameheana. Hata ni kosa kubwa la kutaka kukuua, msamehe tu ndugu yako, na kuwa na moyo wa kuhurumiana. Mhurumie yeye uliyemchukia, mhurumie aliyekuwa adui yako, ikiwezekana msaidie na kumwondolea hofu. Kila asicho nacho mpelekee. Muige hali ya huko tunakoenda. Muanze sasa kuishi, mfanye practice, kujizoeza namna tutaishi kwa hali gani kule kwetu. Kama ni injili mumesikia, kama ni injili yangu Bwana aliyonipa nimewapeni. Hayupo mtu atakayesema sikusikia. Nimekwenda kila mji na vijiji vingi hapa nchini. Katika Tanzania tuna vijiji 8,300 hivi na vijiji. Katika vijiji vingi nimefika, sina namba, lakini vijiji vingi nimefika kwao, tena kwa miguu, kwa miguu, niwapelekee neno la kumbukumbu ndugu zetu, kujiepusha na lawama kwamba ulienda mjini tu. Kabla sijaanza mjini, mimi nilianzia vijijini, nilihubiri vijijini tu nchi yote. Nilihubiri kwa miguu vijijini miaka 14, 17, samahani. Nikasema sasa ninarudi mjini. Nikaanza mjini nako nikatembelea. Kwa hiyo hayupo atakayesema hatukusikia. Yakumbukeni hayo yote. Wengi mna kanda, kanda mnazo, kanda za kaseti, za radio. Siwekeni hizo kama huna azima kwa ndugu yako. Msikilize ushuhuda wa niliitwa hivyo ili nisiwe na wakati wa kucheka na wa kufurahi. Niliitwa hivyo, niliumbiwa hivyo. Muda mrefu nimeishi kwa hali ya kulia machozi hivi, huzuni, kwa lazima ya Mungu. Mungu akikutaka atakutesa tu, labda uogope wewe. Kwa hiyo wakati huu uliobaki utumieni na nyie sehemu kila mmoja yake, ili usiwe na neno la kulaumiwa. Yesu mwana wa Mungu anakuja. Halafu msiungane na wanaopenda mabaya, msikae na manunguniko mioyoni mwenu. Hali ya leo ni ngumu, kuishi maisha ni shida kubwa. Angalia, usilaumu viongozi wa nchi, usilaumu kabisa, utamkosea Mungu mno. Ujue ukisoma maandiko, hata wanadamu hawakumwogopa Mungu, walimlaumu na kumnung'unikia kwamba Mungu, mbona hatupati chakula kizuri? Mbona maisha ni magumu?
Fadhali mturudishe Misri. Ndivyo unavyosikia Mungu alikuwa analeta mapigo, mauaji makubwa kabisa kwa hasira. Kwa hiyo jilindeni, mkasikilize Rais wetu Mkapa anavyotusaidia. Kila kiongozi yuko kwa ajili ya watu, mheshimu huyo, msikilize huyo, yeye ni mtumishi wa Mungu. Na watu wengine wakilalamika au wakifanya fujo, wewe nyamaza kimya, usiungane, nyamaza kimya tu, haitakufaa kwa sababu shida hizi zilizopo, wana wa Mungu, niwaambie, shida zilizopo leo, matatizo yaliyopo, maisha magumu yaliyopo ni kwa sababu ya mwisho wa dunia. Kila wendako, nimekwenda nchi nyingi sana, lakini kila nilikokwenda nilikuta matatizo zaidi yetu. Sisi hatuna matatizo kama nchi zingine. Kwa hiyo nashukuru kwamba kumbe Tanzania yetu ni nzuri mno. Mimi siwezi kukaa nchi hizi, ni za Kiafrika, ni za watu weupe, lakini maisha kama moto, huwezi kuishi. Ni kwa sababu ya ujio wa Yesu apate kupepeta, awajue watakatifu ni wakina nani, achekeche, yapatikane makapi ayamwage nje, na ngano njema aitunze milele na milele. Anatafuta wateule. Kwa maisha kama haya, wengi watamwacha Mungu, wengi watachukua njia zao mbaya ili wajirishe mwili huu, na kamwe hatutaushibisha mwili ule. Ushibe halafu ushibe milele, na kesho utakuomba chakula. Utafanya nini? Na hicho unachokihitaji hakipo. Kwa hiyo wengi watamwacha Mungu, wengi watageukia njia zao, wengi watalaumiana, wengi watauana. Vumilieni, ujio wa Yesu ni sasa. Haya ndiyo maneno anenayo aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekufa akawa hai. Anasema, naijua dhiki yako, na tena naujua na umaskini wako. Najua na hao wanaokudharau ya kwamba si mtu wa Mungu, lakini nijualo kwamba wanasema uongo, nao si watu wa Mungu. Usiogope mambo hayo yatakapokupata, kama bado yatakupata, yanakuja kwako. Huyo ibilisi shetani atawatupa wengi baadhi yenu kwenye maisha mabaya magumu, wa kike na wa kiume. Wote mtajaribiwa maisha yenu kwa kutaka kutengeneza mwili, kuushibisha mwili. Mtajaribiwa na kuchukiana, nanyi mtakuwa na dhiki mpaka ukamilifu wa wakati ule. Ukivumilia, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa malipo yako, taji yako siku ile. Nami ninakuja, nakuja na mawingu yananisindikiza, nasi tutamwona hapa juu. Nafikiri nimesema yote, karibu wiki nzima umesikia, volume 3 nimekupeni hapa, na tutakaa milele na milele katika mbingu ya Jerusalem. Tutamwona Masia, tutaona watakatifu, tutaona manabii, tutaona ndugu zetu waliokufa katika Bwana, lakini ambao hawakuokoka watakuwa bado, watangoja mpaka imalizike miaka 1000, wakati Yesu anaihama hii dunia.
Lakini katika dhiki kuu hiyo niliyoizungumza jana, inakuja vita kubwa ambayo hakuna atakayestahimili. Vita hiyo ya kuiharibu dunia nzima. Ndio maana kila wahubiri wanasema mjiwekee akiba yenu ya fedha, akiba yenu ya maisha kwa Bwana. Una fedha, chukua chakula, peleka. Chukua kuku, peleka kanisani. Toa sadaka kwa wingi kama unavyoweza kujiacha, huna kitu, lakini mpelekee Mungu. Wakati uliotajwa sasa ni huu, hautatokea wakati mwingine, wala injili haitaendelea tena. Wakati wa injili ni sasa. Antikristo atatesa wengi, na hapa nchini watu watatamani kula hata mawe yatawashinda kwa ajili ya ugumu. Watazoa michanga, watajilisha, watajaza matumbo yao, watajilaumu wenyewe kwa nini wamebaki. Na nimekueleza siku zote kwamba ukiwa Mkristo usijivune kwamba mimi ni Mkristo nitakwenda kwa Mungu. Hapana, hapana, hiyo ni imani tu ya Kikristo. Atakayekwenda kwa Mungu ni yule anayefanana na sura ya mbinguni. Maisha ndiyo sura ya mtu, maana maisha mtu yanamfuata. Maisha ya mbinguni ni yasiyoweza kujichanganya na chochote kinachojitokeza. Huwezi kuingia katika kosa la mtu mwingine. Huwezi kufuata kahaba kama wewe si kahaba au malaya. Huwezi kufuata pombe kama wewe si mlevi. Huwezi, huwezi kabisa. Utazitafuta fedha kwa kuwa una nguvu na unataka kula. Sasa aliye na macho ya juu, changamka, wakati wako umefika. Jeshi la kaskazini litaiharibu Kushi, halafu jeshi la magharibi litakaloongozwa na huyo mnyama na yule mtumishi wake nabii walioonyesha maajabu duniani kwa miaka hiyo mitatu na nusu ya mwisho, watu wakishangaa kwa maajabu atendayo. Ataamuru dunia ikatike, atashusha moto kutoka juu, atasema kwa sauti yake tokea Jerusalem, sauti yake itaenea dunia nzima. Atashirikiana na jeshi la magharibi ya dunia lenye silaha zinazokwenda pekee. Askari watakuwa wachache, na silaha moja ikianguka ni kumaliza mji mzima. Makombora yako mengi, nyuklia ina nguvu kuliko atomic bomb. Sasa yatapita angani kama mvua, yakienda continent to continent, yanatoka kaskazini yanakwenda magharibi, yanatoka magharibi, yani Ulaya, yanakwenda kaskazini. Na neno linasema kaskazini itamalizwa, yaani Urusi. Ulaya itaungana, watakuwa na Marekani pamoja, watajitayarisha waiteke dunia nusu yake. Kabla ya kuanza kuiteka dunia, jeshi kubwa kuliko lolote duniani kutoka mashariki, yani China. China ndio taifa kuu duniani Kibibilia. Lenyewe halina silaha za juu, lakini litafyatua silaha zake, zitapita juu na za miguu. Jeshi lenye askari milioni 200 kutoka mashariki litatembea na silaha zake, halitapita kwenye madaraja ya mito, maana kuna silaha zito, daraja lolote. Biblia inasema Mungu na mto ule utakauka, silaha zitapita nchi kavu zikiingia mtoni na kutoka. Baada tu ya kutoka mto huo, zitaanza kutumika silaha za masafa marefu kuteketeza dunia. Ulimwengu mzima utakuwa na harufu ya mizoga ya watu, maiti. Siku zile hakuna kuzika mtu, ukijua ya kwamba hakuna miji tena, miji yote ilishapukutika. Bwana anaangalia haya apate kutimiza hasira yake juu ya dunia. Na hapo hapo Mediterranean itaharibiwa na itakuwa na maji mekundu. Samaki watakufa wote, yaani wanadamu. Merikebu, yaani manowari, zitamalizwa na jeshi la mashariki. Wingu lile zito kama unavyosoma kwenye Ufunuo litakaloifunika sehemu ya kati ya dunia na jua lisionekane, ni ndege zote zitarudi chini kwa kuangamizwa. Jeshi la magharibi litamalizwa lote. Mashariki itaangamiza ulimwengu mzima. Nao wataamuru, watasema, sasa tuishambulie dunia nzima, tutawale na tuwe na sura moja tu duniani. Ndio maana wako wengi kuliko taifa lolote. Tuwe taifa moja tu duniani, tuipige dunia yote. Mawazo hayo yataanza na watarudia jeshi lingine la kuongeza nguvu. Wakati majeshi yao yanakuja kama wingu, saa hiyo waliokuwa wamebaki duniani walishasahau kwamba sisi ni wanadamu wa kawaida, kwa mateso watakayokuwa wanayapata. Kutokula, hakuna chakula, lakini kifo hakuna. Halafu na ngoja hukumu na hasira ya Mungu ambayo haitakusamehe kabisa. Mungu atafunika, ataziba masikio yake kutokumbuka tena binadamu kwamba ni wa thamani, maana ameazimia kuitoa wazi jehanamu. Mtu atauliza alivyozaliwa na mpaka wakati huo kwa nini alibaki duniani bila kufa. Vijana watainua vinywa vyao na watatukana baba na mama zao kwa maneno mabaya mno na kuwalani na kusema, kwa nini mlituzaa? Ikiwa mlijua kuna hasira ya Mungu namna hii, kwa nini mlituzuia kuokoka? Kwa nini mlituzuia? Mseme. Lakini hata watoto wakizungumza hayo hakitawasaidia, kwa sababu nao walikuwa watu wazima. Kila jicho litaona na masikio pia yatasikia, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo alikuwa Bwana na Mwokozi. Hakukosea kuja duniani kuvaa mwili wetu wa masumbuko na kufa.
Alitupenda upeo, aliyezaliwa na mwanamke. Yeye hata akihubiri machozi yalikuwa yanatoka. Yeye hata na wakati wa kushauri machozi yalikuwa yanamtoka. Yeye hata naombea mtu tu kwa kuamuru machozi yalikuwa yanamtoka. Yesu akipiga magoti kuomba kwa Baba yake ni kulia tu, na siku ya mwisho mpaka machozi yakapasua mishipa, ikatoka damu, machozi yaliyo damu tupu. Sasa niambie, unayechukia kulia, unamwamini Yesu yupi? Yule aliyelia au kuna Yesu mwingine hakutoa machozi mpaka damu? Ikiwa Yesu alilia mpaka damu zikamtoka machoni badala ya maji, iga hatua zake, uige, na lazima uige. Bila kuiga lazima kutupwa na kukataliwa. Bila machozi ya Kristo tusingeweza kufikia hapa. Kwa ajili yake tupo leo, tunamsifu Mungu. Tupo tunamwagiza shetani atii. Tupo tunamwagiza pepo jini anyamaze kule, asimame, ageuke, nimpatilize adhabu. Inama shetani, inama pepo, inama jini, anainama. Nimemwapiza, ninamwamuru kwa mamlaka tuliyopewa. Inuka tainuka, inama tainama, kaa takaa. Inuka tena, piga mark time. Atapiga, hata omboleza anaumwa. Hakuna lingine. Haleluya! Tunayo mamlaka hayo, tumepewa na umepewa wewe mwenyewe. Tumalize vizuri tu wana Injili. Tumeshafika tayari, usikomee mwisho. Kila mmoja aonekane anapata taji. Fanya kazi ya Injili, fanya kazi ya mhubiri, walete wengi. Kila mahali tunakwenda tunaona maajabu na miujiza mikubwa Mungu anaitenda. Hata hapa Dodoma mmeona Bwana ametenda miujiza mikubwa hapa, kila mahali tofauti tofauti. Anajulisha yeye ni Bwana, mwana wa Mungu aliye juu, ambaye siku ile tutamwona na kupiga makofi na kushangilia. Haleluya! Ninazo habari njema ziletazo amani kwa watu wote. Unapenda nikwambie? Shikamaneni namna hii, mkikunja mikono yenu kwa Mungu aliye hai. Nawatakia kufanikiwa. Usiabudu bila kuhakikisha nitaingia mbinguni. Kila dosari chukia kukaa nayo. Kila dhambi kikunasa ghafula, omboleza na kujuta, halafu harakisha mno umhamishe shetani. Unao uwezo wa kuiamuru dhambi kutoroke, unayo nguvu, maana alisema nimewapa amri, mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Nyoka kukanyaga dhambi, nge ni kukanyaga magonjwa na tabu, maisha magumu. Umepewa amri kuyafagia yote kwa jina la Yesu.
Hiyo na tegemeo ya kufikapo mabaya, changamka, ujue Yesu yupo pale pale ulipo. Ukiliita jina hilo anatokea. Ndipo wakati majeshi ya mashariki yatakaposema tuiteke dunia nzima, wanajiandaa kuvamia kuanzia magharibi ya dunia walikokuwa mahasimu wao toka miaka na miaka, kumaliza wote walio weupe, kufagi baki ardhi tu kama jangwa. Maana siku zile hakutakuwa na majani, hakuna miti, hakuna maji wala visima, kulia na kusaga meno, hakuna nguo, hakuna. Ni maisha ya kufikiria. Unaweza kusema inawezekana? Naam, inawezekana. Nguo tunazo kwa sababu ya dhambi zetu. Toka mwanzo hazikuwepo nguo. Bwana kamuharibu yule mnyama akampa Adamu akavaa kwa sababu ya dhambi. Watu saa hiyo hawatakumbuka tena.